Bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimekiona na niseme tu kwamba lile swala ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiria hatimaye sasa limeweza kutimia.
Ndio. Ndio, tunaweza tukasema Snapchat pamewaka moto huko.
Ya huko kwa kama mtazamaji wetu hana akaunti, basi tunamuomba tujaribu kufungua akaunti kule kwa sababu anakosa vitu vingi, lakini pia sio kesi kwa sababu sisi tupo kwa ajili yake, basi tutaendelea kuletea zile habari zote ambazo zinakuwa zina happen kule.
Ya Snapchat hawezi anakosa vitu vingi. Ndio. Tutamsogeza na kila ambao zinazidi kumake headline. Kwa kawaida tumejikita sana kwenye Snapchat kwa kumsogezea mtazamaji na kile chote ambacho kinakuwa kinaendelea kuhappen huko.
Yeah.
Tunajua Snapchat ni mtandao fulani ambao watu wengi tunajua hawapendi kufuatilia, watu wengi wamekuwa busy na Instagram, lakini sisi tumeamua kujitoa kwa ajili ya kuwa tunasogezea vile vinjonjo sasa au vionjo ambavyo vinakuwa vinapatikana kule.
Yeah, kabisa.
Sasa last time tuliona Harmonize amejipinda akanunua Range Rover ya kwanza imeandikwa Kajala. Range Rover ya pili imeandikwa Kajala. Hatukuona mwitikio wa Kajala kwenda kuzichukua. This time around Kajala anaonekana akiwa anaenda kuchukua gari yake na ameanza na ile nyeupe. Hii inatuambia nini mzee?
Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuvipata kwenye hiyo picha, tunaweza kusema kwamba huenda tayari kabisa ule uhusiano wao ukawa umesharejea na kwamba wawili hao wako tena pamoja.
Ndio. Ndio.
Ndio maana umeweza kumuona mwanadada Kajala akiwa ameweza kurekodi mwenyewe akiwa anaenda kuchukua moja ya magari yale ambayo yalikuwa yamenunuliwa kwa maana ya Range Rover zile.
Anaenda kuchukua gari ndio, ndio.
Tumeweza kumuona leo hii akiwa ameruka live akituonesha Range Rover moja ambayo ni ya rangi nyeupe ndio.
Ambao ni ile nyeupe.
Kwa hiyo hii inatoa tafsiri kabisa kwamba tayari ule mgogoro ambao ulikuwa ukiwasumbua baina ya watu hao wawili huenda sasa ukawa umemalizika na kwamba wameamua kuingia hatua nyingine zaidi ya kimahusiano.
Ndio. Ndio. Na ile nyeupe ilikuwa ya pili kufika. Japo ndio ilikuwa tunakumbuka ya kwanza kupostiwa ilikuwa ni nyeusi, lakini iliyotangulia kufika ilikuwa ni nyeupe.
Ndio.
Nyeusi ikaja kaiposti ikiwa imefika boda kwa maana ya Tunduma, ikiwa inatokea South Africa, na yenyewe baadaye tukaweza kuiona. Lakini pia Harmonize anakuambia ya magari sio yale ya kumpa Kajala afu Kajala akiachana atayachukua, lakini anakuhakikishia kabisa kwamba ni mali halali ya mwanadada Kajala Frida kwa kutumia ile kadi ambayo aliionyesha. Ni kadi fulani hivyo OG kabisa, anaonyesha majina ya Kajala kwamba ndiye mmiliki halali wa hiyo wa hayo magari. Sasa kunayo dhana ambayo watu wanadhania kwamba Kajala labda kaja kuchukua magari afu ajikate, yani asionyeshe mapenzi kwa Harmonize, achukue magari aendelee kutumia na maisha mengine yaendelee.
Watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti na hicho alichotusogeza nacho ni moja kati ya maoni ya watu.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sasa kimsingi linabaki kuwa swala lao peke yao, ila kwa maoni yangu ni kwamba kama Harmonize aliweza kulia kwa muda mrefu, ameweza kutumia nguvu nyingi kuweza kutaka kumrudisha Kajala.
Ndio. Ndio.
Na imani kabisa kwamba amejutia kila ambacho aliwahi kukifanya.
Aliwahi kukifanya siku za nyuma.
Kwa hiyo this time ameamua kurudi na kuomba samahani, na najua au nina imani atakuwa na real love.
Ndio, ndio.
Ndio maana tumeweza kuona Kajala alikuwa akisita sana kuweza kurudi, lakini amekaa chini na kupima amekaa na kupima na kuona kwamba huenda kila anachokimaanisha Harmonize this time ikawa ni kweli.
Ndio, kuweza kutoa msamaha.
Na sio yeye tu, amepata support kutoka kwa watu wengi.
Ndio, ndio. Watu tofauti tofauti yeye wamekuwa wakishow namna ambavyo wanapenda kuona kwamba hawa watu ya.
Ya, kwa hiyo ndio. Ya. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo na vyenyewe vinaongeza ile nguvu ya Kajala kuweza kumsamehe.
Ndio.
Lakini pia vinazidi kumwaminisha kwamba huenda this time kwa kuna real love, kwa sababu sio kawaida mwanaume kutoka front na kwenda kuomba msamaha mbele za watu ya.
Msamaha hadharani.
Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kwanza yeye mwenyewe kitakuwa kimemuwazisha sana Kajala na mpaka ameamua kuweza kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri, sitegemei kuona kama atachukua tu magari na kuondoka. Kwa hiyo itakuwa ni love tayari imeshaanzishwa na kinachofuata sasa hivi ni wawili hao waweze kuwa pamoja kwa ajili ya kujenga familia, hatimaye ndoa kama ambavyo walikuwa wametuahidi.
Na waweze kurudi kama mwanzo. Na tunajua Kajala hawezi kufanya hivyo kama ambavyo watu wengi wanahisi kwamba atafika achukue pale magari halafu ajikatae, kutoka kwamba tunajua Kajala ni mtu wa Mungu, ni mmoja kati ya wadada ambao ni wacha Mungu, ana hofu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakithibitisha hilo na kudai kwamba Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana dini na wamekuwa wakiyaishi yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Lela Zwele NC, sasa tujajua hapa hizi dini ni dini mbili. Harmonize tunajua kwamba ni muumini wa Kiislamu, lakini Kajala pia ni muumini wa Kikristo.
Na tunafahamu kwamba Harmonize moja kati ya kitu ambacho alishakiahidi ni kwamba Kajala akikubali kurudia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi atafunga ndoa.
Mm.
Pengine tutegemee kumuona mmoja anabadilisha dini hapa, mzee baba.
Yeah, kuna uwezekano huo tukaweza kuona au tukaweza kushuhudia mmoja wao akimfuata mwingine.
Ndio.
Kwa sababu ni suala ambalo linakuwaga la kimakubaliano.
Ya.
Lakini pia haizuii wawili hao kuwa pamoja kwa sababu bado kuna zile ndoa za kiserikali tunaziita ambazo zenyewe hufungwa na kisha kila mmoja huendelea na dini yake, hiyo nayo inahesabika kama ni ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee mambo hayo mawili, na endapo watakubaliana na kuona chochote ni sawa, basi tutegemee, na endapo wakiamua kufanya ndoa ya kiserikali, vyote tunaweza kuviona vikawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee lolote kutoka kwa wawili hao.
Chochote pia kinaweza kika happen kuwahusisha hao wote wawili.
Mm, yeah.
So ngoja tuendelee kusubiri tuone, lakini Kajala tayari amefika na kuchukua range mojawapo nyeupe.
Mm,
Sasa tujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa behind the scene. Bila shaka mtazamaji wetu akiendelea kukaa na sisi tutaweza kumjulisha.
yeah.
Pengine labda Paula atakuwa anafurahia kuyatumia haya magari ambayo mama yake ameweza kupewa kama zawadi.
Kwa mwanzoni itakuwa ni vigumu kwa sababu ya kwa mwanzo itampa ugumu.
Itampa ugumu kidogo eh. Sawa.
Lakini naamini as the time goes on ataweza kuzoea na atakuwa akiyatumia kwa sababu ni moja kati ya mali ya mama yake sasa.
Ndio. Ya mama yake mzazi sasa.
Ya, kwa hiyo katika kutumia kwake
Au kwa kipindi hiki tunaweza kusema kama ni mali ya familia yao, kwa sababu itakuwa ni familia ambayo imeungana, baba Harmonize, mama Kajala.
ya ni mali ya familia. Mm. Ya, kwa hiyo anaweza akawa anayatumia ndiyo, kwa sababu kutakuwa kuna ugumu mwanzoni, lakini muda kadri unavyoenda ataendelea kuzoea, lakini pia atasahau kile ambacho kilikuwa kimeshatokea.
Ndio. Ambacho kiliweza kutokea.
Yeah.
Tunajua kwamba mambo mengi yalitokea akiwa yanamhusisha mwanadada Paula.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho amekisema mtu mzima Juma Lokole kupitia moja kati ya interviews ambazo amekuwa akidai, amekuwa akizifanya, anadai kwamba Kajala hata akirudi kwa Harmonize anarudi tu, lakini yeye Kajala this time around anaye mume ambaye huyo mume ana pesa nyingi.
Mm. Mm.
Pengine labda hapa Kajala ameenda kuchukua gari alafu arudi kwa mume wake, au labda ni ishara ya upendo. Tunajua Kajala alikuwa anampenda Harmonize toka moyoni, na watu wake kwa karibu pia wanasema kwamba Kajala bado anampenda Harmonize, lakini kikubwa anaogopa kwa kumuona Paula sijui na Rayvanny na timu tofauti tofauti.
Ndio. Yeah. Mm.
Sasa pengine maneno ya Juma Lokole yana uhalisia wowote ya kusema kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye anamhudumia Kajala, pengine anataka achukue wanaume wawili au achukue gari afa ajikatae?
Sidhani kama kuna hiyo possibility ya kuwa na wanaume wawili, kwa sababu tungeweza kumuona hata ambaye ni bwana wake sasa angeweza kutoka hadharani na kuweza kukemea vile ambavyo Harmonize alikuwa akivifanya, most especially kwenye kile kipindi cha Wapendanao.
Ndio. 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 Ndio.
Tuliweza kuona akiweka mabango ambayo mabango menyewe yale yalikuwa akimuonesha, yalikuwa akiwaonesha Kajala pamoja na Harmonize na yakiwa yamesindikizwa na caption ya lovers.
Na Harmonize.
Kwa hiyo kile tu kitendo, kama kweli Kajala angekuwa yuko katika mahusiano, yeye mwenyewe pia angeweza kutoka na kuweza kukanusha hadharani, lakini pia kukemea kilichofanywa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini hatukuweza kukiona hiko. Instead tuliweza kuona tu amekaa kimya. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukweli wowote juu ya ile ambalo Juma Lokole ameweza kulisema.
Sawa sawa, mtazamaji wetu ndio karibu na sisi, tutakusogezea na kile chote ambacho unastahili kukipata. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutokea maoni yako comment section, like na kusubscribe. Utakuwa umeshaki noma noma. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello hapa.
Sign out.